Mwaka jana nilipata fursa ya kwenda China, yani ile unafika tu umetoka airport, majengo yale unajiuliza hivi hapa niko wapi? Yani ni mazuri kama unavyoona, yana mataa, ni marefu. Hata niliyekuwa naye mume wangu ambaye yeye ni raia wa Ulaya akasema, jamani, mbona najiona kama nimetokea kijijini? Yani wako very futuristic. Kwa hiyo sasa hapa ni ile nilipokuwa nikielekea hotelini. Kwa hiyo leo ninakuonyesha kidogo mambo ambayo niliyaona nilipokuwa China. Naamini kabisa atakuburudisha. Tafadhali usisahau ku like, ku subscribe na kushare na mtu mwingine. Bwana, sasa tulipofika tu jioni ile tukasema hebu ngoja tutoke tukaangalie angalie jamani. Basi ile jioni yani ndio nazidi kuona haya majengo. Na hapa ni Guangzhou. Guangzhou. Tanirekebisha ikiwa wewe unajua namna ya kutamka huu mji vizuri zaidi. Ila bwana, hapo chini kama unavyoona sakafuni kuna taa zinawaka kutokea chini. Ule mnara ni mrefu mpaka yani ukirekodi kwa simu inabidi kama simu ipandishe hivi ndio uweze kuutoa. Kwa nilikuwa na wakati mzuri sana sana sana. Na yani Wachina, nyie Wachina wako mbali jamani. Wachina wako mbali. Hivi unajua haya magorofa, kwa mfano sema ambapo tulifikia sisi, tulifikia gorofa la 95. 95. Yaani unabonyeza lift hivi inaenda mpaka 95. Alafu pia nilichokipenda kwenye miji yao haswa pale Guangzhou, yani kuna sehemu ya kurelax. Unajua mara nyingi tukisikia China tunasikia viwandani, tunasikia yani harakati za kibiashara, na kweli wanazo, lakini kuna maeneo ya kupumzika kama hapa ambapo nilikuonyesha. Na siku iliyofuatia sasa nikasema ngoja sasa nianze kupiga piga macho kibiashara. Kwa hiyo nikaenda kwenye soko kubwa sana la vitambaa. Hili soko lina gorofa ambalo lina floor 8 kama sikosei, na huko bwana ni vitambaa. Yaani wewe hapo tafuta kitambaa gani, sijui satini, vitenge sikuona kwenye hili jengo. Vitenge niliona bwana, vitenge vile vya Wachina kuna sehemu nyingine wanatengeneza, lakini hapa rafiki yangu kulikuwa kuna kila aina ya kitambaa. Hapo nje wanaekaeka sampo zao kama unavyoona hapo nyuma. Basi kwa hiyo ulikuwa wakati mzuri. Hapa na zoom tu kidogo ili uweze kuona, yani huko kote ni frame kwa frame, frame kwa frame. Isitoshe nikasema nitakujaje China sijaenda viwandani bwana. Kwa hiyo basi nikawa nimepata connection pale, nikatembelea tembelea kiwandani. Wakarimu sana, wanakuonyesha bwana, hapa sisi tunatengeneza vitu fulani hivi. Kwa hiyo ulikuwa muda mzuri wa kujifunza, kwa sababu yani unashangaa alafu unashangaa tena, unashangaa alafu unashangaa tena. Kwa hapa tulikuwa tunaonyeshwa mashine za kuprinti, wakarimu mno, kwani walitupeleka mpaka kwenye, yani ukifika kwenye kiwandani kwambia njoo uone, unafika pale unaona watu wakiwa kazini. Yani jamani, wenzetu tukisema kwa kweli sekta yao ya viwanda imekuwa jamani. Yani unakuta ni ma warehouse, yani ni kawaida ma warehouse, yani ma godown yapo kibao na wafanyakazi huko ndani. Ilipofika jioni sasa nikasema hebu ngoja nitoke mwenyewe niende hata kidogo nikaosheoshe macho hivi nikiwa nimerelax, niweze kuona mitaa mingine usiku inakuwaje. Umeona hizo namba hapo kwenye lifti? Ehe, yani hizo namba inaonyesha kuna floor ya 76 ya ngapi ya ngapi. Kama nilivyokuambia sisi wenyewe tulikaa ya floor ya 95. Na ni wakarimu sana kiukweli. Kwa tulipofika yani pale Guangzhou, customer service yao ni nzuri. Umeona hapo nilikuwa najaribu kupandisha kidogo uone kidogo kwa walau kwa ufupi jinsi ambavyo mambo yameenda juu kweli kweli. Kwa hiyo nikatoka zangu pale, nikasema ngoja nitembee tembee. Kwa hiyo hapa nilikuwa tunaangalia jengo hili kwa sababu kwa kweli lilikuwa zuri sana. Utanisamee kamera yangu hapo ilikuwa inapita haraka haraka, lakini nikifika nje, kwa sababu hapa nilikuwa natoka nje, nikifika nje basi utaona vizuri. Umewahi kupata fursa ya kutoka nje ya nchi? Kama ulipata fursa hiyo, ulienda nchi gani na ni vitu gani ulivifurahia? Tafadhali naomba uniambie kwenye comments. Niko kwa mguu hapa, kwa hiyo speed yangu ilikuwa ndogo ndogo. Hapa nilikuwa ninatoka tu kwenye ule uzio wa fence ya hoteli, lakini bwana nilipofika hapo nikakuta kuna sehemu anauza maua ya kushona, yani yale maua yale mtu anashona kama na mkono. Sasa kwa teknolojia ya China sijajua kama haya maua yenyewe wanashona kweli kwa mkono ama ni mashine.
Ehe, nikaona hapa biashara nyingine nikiwa mkweli ile usiku sikuelewa wanauza nini. Ehe, ila huyu mbwa bwana hapo nilimpenda kweli. Ehe, nilimpenda kweli, nikamzoom kabisa. Haya, kwa hiyo hivi vilikuwa ni kama vyakula wanauza. Kwa hiyo na wenyewe usiku usiku sometime unakuta wana maeneo wanaweka kama vibanda banda hivi na wana mitaa mingi jamani. Alafu na wao yani kila sehemu pavement, pavement. Yani hukanyagi vumbi. Sijajua labda huko vijijini. Japo hata nikijaribu kufikiria tulitoka nje ya mji tukaenda sehemu fulani na wenyewe mji mkubwa, yani magorofa ya kumwaga ndugu zangu. Na hivyo basi yani sikuona sehemu ya kusema eti kijijini. Naamini kwa vile China ilipokubwa kuna maeneo huko, lakini kiukweli kwa maeneo ambayo nilitembelea mimi ambapo sio mengi sana kwa sababu ilikuwa ni Guangzhou, alafu baadaye tukaenda kwenye kisiwa fulani kinaitwa Haikou. Ehe, na baadaye tukarudi. Tulijaribu kwenda Hong Kong, lakini bwana pasipoti zetu za Watanzania ukitaka kwenda Hong Kong, yani hata kama unatokea China unatakiwa upewe visa tena ya kwenda Hong Kong. Na sasa mimi bwana nilikuwa nina visa yangu ya China mainland, kwa hiyo China upande ule wa Hong Kong sikuwa na visa, kwa tukafika mpaka pale airport tukageuza. Haya, ilikuwa ni karibu na wakati wa Christmas, kwa hiyo utaona wameweka taataa na mapambo mengi ya Christmas. Ehe, na kama hiyo tapo ni kubwa kwelikweli, ilinivutia, ilinivutia, ilinivutia hata nikamwomba shosti fulani wa Kichina, alikuwa ni Mchina yule nilimkuta pale, nikamwambia ndugu yangu, hebu nijaribu kunipiga picha. Basi kuona mimi nikakaa hapo, akanirekodi rekodi walau nipate ukumbusho kama hivyo kuja kukuonyesha, ila ukiona kwa macho yani inavutia sana. Unajua wakati mwingine kamera itendei haki. Basi nikatafuta na mie mgahawa wa Kichina hapo niende nikaone fine dining yao, yani hoteli zao ambazo wanasema ni za kisasa, mambo yakoje. Basi nilipofika pale nikaletewa msosi wangu fresh. Uzuri kwa kweli, siko nyuma, nishajifunzaga kula na chopstick. Kwa nilipofika pale wala hata sikushangaa shangaa mie, nikaletewa nakumbuka wali aina fulani hivi ya mboga mboga, hata sikumbuki. Kwa hiyo nikala zangu, baada ya kula nikaendelea na safari nyingine. Kwa hicho ndio chakula ambacho nilikuwa nakula, waliniletea pia na matunda. Ehe, niko mwenyewe tu hapo nikawa naona wananishangaa shangaa yani, ila walinipa huduma nzuri. Ehe, ila nikakumbuka na vile nilivyokuwa nimeenda China kule kijijini, yani watu walikuwa wananishangaa jamani. Yani hiyo ni story ya siku nyingine. Nilishangaliwa sana. Mara huyu anataka, huyu anashika nywele zangu, huyu anataka kushika hizo braids. Yani sijawahi kushangaliwa vile. Na kwa kweli yani nilijua unaposafiri wewe unasema mimi naenda kuwashangaa wao, bwana we. Ukifika na wewe unashangaliwa, kwa hiyo jizoeze. Basi mimi nilikuwa sijajiandaa kushangaliwa. Nilijiandaa kushangaa vitu vyao. Yani na mimi nikawa kivutio. Kila sehemu naenda kuulizia huduma, yani unaona kabisa mtu kichwa, yani kichwa hakipo, anakuangalia, anashangaa, yani mkono mara pap kakukamata nywele. Anyway, mpaka kuna wakati sasa ikabidi tu tunaondoka. Kuna sehemu hata ikabidi nionyeshe kama nina kahasira hivi, maana hata huduma sasa inaingia maji, maana mtu hey, nywele zako niguse. He. Anyway, nikamaliza zangu msosi pale, nikawa nimeondoka. Niseme tu kilicho ni kitu ni kitu mpaka nakosea Kiswahili. Kitu nilichogundua ni kwamba na wao wanatuona, yani na wao wanatushangaa kama ambavyo sisi labda tunaweza tukasema jamani hawa macho yao yako hivi, na wao wanasema jamani huyu mtu mweusi mwili mzima jamani, hey, hizi nywele zake zimeota ama zikoje? Anyway, ndugu zangu, siku mwema, usisahau ku like, ku subscribe na kushare na mtu mwingine. Haya basi, nina video nyingine nitawaletea za China.